Mtazamaji wa Global TV, leo nimetua sehemu maalum, sehemu ambayo wale watu wanapenda yale mambo ya Uswahilini, wanajichanganya. Najua wapenzi watazamaji wengi wanapenda sana kufuatilia Kombolela. Basi leo nimefika maskani ya Kombolela na ni siku ambayo leo nitajimwaya mwaya, leo nitaongea na watu mbalimbali, nitafanya interview nyingi sana, na nachokiamini kwamba mpenzi mtazamaji, kuna vitu unavitamani kuvifahamu kupitia wasanii wa Kombolela. Basi ungana na mimi IMELDA MTEMA, nyuma ya kamera niko naye Salim Dilunga. Leo tuna mtu tunaenda kuzungumza naye, interview nzuri kabisa. Niko na Bi Msumi. Bi Msumi bwana ataenda kuelezea mambo mengi, nafikiri unayataka mengi kuyajua kupitia yeye. Bi Msumi, vipi hali?
Salama tu za kazi.
Unaendeleaje?
Mimi niko safi,
Na kuona lele lele eh?
niko winja winja.
Vipi lakini na unafanya vizuri, kwanza nikupongeze kwa kweli. Unajua zamani walikuwa naamini mtu anapofika umri fulani basi ndio mwisho wa kila kitu hapo.
Ni kweli.
Yaani hakuna kujiendeleza, hakuna kufanya chochote, yaani kwamba ashakuwa mtu mzima basi asubiri aidha watoto au aidha aamue kukaa. Lakini kama wewe bado unapigana na bado unaonekana na bado unafanya vizuri. Hongera sana.
Asante sana kwa hilo, nashukuru.
Na kwanza Bi Msumi, inawezekana watu wengi wakajiuliza, mimi nimeshakuona kwenye baadhi ya tamthilia mbalimbali, lakini kunawezekana kuna wengine wakaona labda kama ndo kwanza wanamuona kwenye Kombolela.
Ndio, ni kweli.
Hebu kwanza kidogo, yani kidogo tu wajue, yani wewe umeanzia wapi, nini ambacho kilikufanya ukaamua kuingia?
Mi sanaa yangu jamani, nimeanza mwaka 1999, 992 zile, na kundi ambalo nilikuwa nimelianza, nilianza kundi la marehemu Mzee Jongo.
99.
Wakati huo tunafanya mazoezi Hodeni kule Garden. Nikatoka moja kwa moja nikaja nikaingia kundi la Dhahabu Halisi, maskani yake nikaiko Machungwa. Lakini pia sikuishia hapo. Nikatoka nikaja nikafanya, kuna kundi moja lilikuwa liko Magomeni pale Garden pale. Sikuishia hapo, nilipotoka pale nikaona sanaa yangu mbona mimi nafanya lakini sitoki. Nikawa nimetulia sasa nyumbani Chamazi kwa mamangu pale. Bahati nzuri wakati siku hiyo nimekwenda kwenye shughuli ya shangazi yangu alikuwa anaolewa. Basi kuna kijana wangu anaitwa Baraka akanipigia simu, mama, kampuni ya Bichwa Production wanakuhitaji. Wananihitaji leo uko wapi? Nikamwambia mimi niko Tabata. Basi nawapa namba yako uwaelekeze waje. Kweli mida ya jioni kwenye saa 11 nikamwona Bichwa na mwenzake Kicheche wamenifuata. Nikaamua kufanya nao maongezi, nikakubaliana nao, nikasaini mkataba, nikawa niko kwenye kampuni ya Bichwa sasa. Tamthilia yangu ya kwanza kwenye kampuni ya Bichwa ni Kibenteni.
Kibenteni nakumbuka.
Nilivyotoka kwenye tamthilia ya Kibenteni nikaja nikacheza tamthilia ya Familia Mzee Kicheche. Nilivyotoka kwenye Familia Mzee Kicheche nikaja nikacheza tamthilia ya Rambaramba, nikaja Agano, ndio ikawa nimekuja tamthilia hii ya Dunia. Abduli kama Abduli kweli alikuwa ananihitaji na anaitafuta namba yangu, lakini watu wakawa wanaziba. Unajua sisi binadamu huwa tuna kawaida ya kuzibiana riziki, lakini hakuishia hapo, akamtafuta Saleh Zamaradi, akamwambia bwana, mimi namtaka huyu mama.
Wanamziba Riziki.
Akamwambia huyu mimi na mama yangu wala sipati shida na namba yake nami nitampigia. Kweli akanipigia, nikaongea naye, akampa namba yangu ya Abduli, mimi nikaongea naye, nikakanyaga ofisini kwa Abduli Mwananyamala.
Aha. Na ndo ulipoingia Kombolela.
Ndio nilipoingia kwenye Kombolela.
Aha. Nilipokuona kwenye kampuni ya Bichwa kwenye hiyo tamthilia ya Kibenteni niliona umevaa husika, lakini nilijiuliza hii husika aliovaa hivi anakutana vipi na changamoto, watu wanamchukuliaje? Maana ulikuwa unaonekana kwamba umempenda Kibenteni.
Yes.
Hii vipi? Nikasema labda Msumi ana watu, ana familia, familia inachukuliaje?
Uzuri familia yangu mimi bwana, wanajua kabisa mimi niko kazini. Kwa hiyo yale mambo huwa hawayashangai, pamoja kwamba wanajua vijana wengi wa sasa hivi huwa wanawapenda watu wazima. Umeona, mimi changamoto hizo nimezipata sana na mpaka kesho bado nazipata, lakini sasa inategemea wewe mwenyewe unaitafutwa na vijana, akili yako ikoje? Lakini
Kumbe kupitia hiyo, kumbe unakuta tamthilia, wameona tamthilia mtu akajua kweli, wakaanza sasa kupigia.
wakajua kweli. Lakini sasa mwisho wa siku basi ndio hivyo. Huwezi kuwakubalia kusema eti kwa sababu ni mtoto basi ili mradi ananihitaji, hapana.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni kucheza. Na changamoto vipi?
Ya
Nani, yani watu sema labda unajua kuna wengine familia wanaweza kukubali kufanya kitu sasa, labda hapa wanatuzalilisha, hapa sijui nini.
Amna. Mi familia yangu kusema kweli, kuanzia mamangu mzazi, kakangu kwa ujumla na watoto wangu ni wazungu, kwa sababu wanajua ni kazi. Wanajua ni kazi. Mi familia yangu haina shida kwenye kazi zangu mimi. Haina shida kabisa yani, kwa hilo namshukuru Mungu.
Aha. Haya, tuje sasa katika familia ya Kombolela. Uko na mzee nani yule?
Mzee Kikala.
Mzee Kikala. Hebu niambie kwanza ile wewe unajua ukiigiza na mtu unaona, wewe unajisikiaje kwanza unapoigiza na mzee Kikala?
Mimi najisikia furaha, najisikia faraja sana. Kuigiza na Mzee Kikala najisikia faraja sana kwa sababu yeye mwenzangu mimi nimemkuta kwenye game. Sasa ninapoigiza naye yani kuna vitu ambavyo naviiga kutoka kwake. Kwa hiyo nasikia faraja sana.
Aha. Na mapokeo sasa, mapokeo ya tamthilia ya Kombolela kwa upande wako wewe?
Kwa kweli tamthilia zote nimeigiza, lakini hii tamthilia ya Kombolela mapokeo yake ni makubwa kiasi kwamba nimezidi kujulikana. Yaani jina langu la Binti Msumi limepaa sana na limefika mbali.
Ah, okay. Na sasa mafanikio, unajua katika mambo, najua umeanza sanaa mwaka 1999.
Ndio.
Enzi hizo za kina Mzee Jongo.
Ndio.
Niambie sasa mafanikio yako. Najua kweli sanaa ya bongo zamani ilikuwa inasuasua. Vipi sasa hivi kwa sasa?
Inasuasua. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu mimi kama sanaa nilianza mwaka 1999 ndio nimekuja kutoboa mwaka jana 2025. Mafanikio yangu kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata kama napata kidogo lazima, unajua mwanzo unakuwa ni mgumu unapoipata ile hela, kwa sababu kuna changamoto nyingi za kimaisha katika familia, lazima kwanza uzitatue, alafu ndio unakuja kufanya mambo yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Na kuna tamthilia pia nilikuwa naona unaigiza kama mchawi.
Familia Mzee Kicheche.
Ya Mzee Kicheche.
Familia Mzee Kicheche na Agano.
Na Agano.
Agano ndio ilikuwa malkia wa wachawi.
Inaonekana kabisa ulikuwa unafanya yale mambo mpaka nikasema huyu jamani mitaani vipi?
Ewa. Mitaani kwa kweli uzuri mimi nikitembea huwa navaa baibui na nikabu, na kunijua watu ni ngumu, lakini kama nikisema nisivae nikabu wengi wananishangaa kwa sababu wengi wanajua mimi ni mchawi halisia, hawajui kama mimi naigiza. Umeona, wengi wanajua mimi ni mchawi kweli. Basi mchawi kwa sababu asili yangu sio uchawi. Mimi nacheka tu. Nacheka tu, nasema kwa sababu ni kazi, siwezi nikachukia.
Aha.
Kinachonichukiza ni kipi? Na kweli ukiangalia mimi naigiza uchawi.
Yeah, ni kweli. Na hii nikabu, kwa nini uliamua kuvaa nikabu ukitembea?
Mimi niliamua kuvaa nikabu kwa sababu bosi wangu Bishop Production ndo alinilazimisha nivae nikabu. Aliniambia utakapovaa nikabu thamani inaongezeka kuliko ukitembea bila nikabu, watu wakikuona yani wanakuchukulia ni wa kawaida. Kwa kweli ni kweli alivyoniambia nivae nikabu, kweli nikivua nikabu yani kila mtu anataka mimi kuniangalia. Nikijifunika nikabu watu sema ah, kwa hiyo nani uthamani ule naona bado upo nikivaa nikabu kuliko nikijiachia moja kwa moja.
Aha. Haya basi, Msumi, nafikiri watu wengi wanakupenda na watu wengi wanakufuatilia. Labda nini ambacho unaambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi jamani, nawaambia kwanza nawapenda kama mnavyonipenda mimi. Moja kwa moja ninachoomba mimi muendelee kuifuatilia tamthilia ya Kombolela, lakini msiishie kwenye tamthilia ya Kombolela, pia kwenye tamthilia ya Dunia. Kule mimi ni Madam Suji. Ni Madam Suji, mimi nina dangulo langu yani mimi nawafuga vijana. Mwanamke akimpenda mwanamume akikubaliana, pesa nachukua mwenyewe, basi mambo naenda kumalizana wenyewe. Mashabiki zangu ni hilo tu, mzidi kufuatilia tamthilia ya Kombolela Dunia.
Na hapo kwenye Dunia na Kombolela unajigawa vipi? Maana inawezekana huku anataka ushuti siku na kule Dunia anataka ushuti. Iko vipi? Unaweza kujigawa vipi?
Kujigawa kwangu kwa sababu nikiwa kwenye tamthilia, nikiwa kule kwenye Dunia huwa namwaga bosi wangu, bwana, kesho kesho kutwa mimi naingia kwenye tamthilia ya Kombolela. Kwa hiyo huku ni siku 14. Zikiisha siku 14 nikirudi zangu nyumbani siku moja au siku mbili nikikaa nikipumzika, ya tatu basi naenda kule, ninapohitajika tena kule kule naaga, wananipa gwaidi na kuja kufanya kazi huku.
Bi Msumi ulisema kwamba una watoto, si ndio?
Ndio.
Je, vipi kuhusu mwenza? Yaani unakaa na baba, uko na mumeo?
Mimi kwa bahati mbaya nzuri niliachika, lakini nina watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Na kila mtu ana maisha yake, lakini panapo majaliwa Panapo majaliwa basi naweza nikafunga ndoa panapo majaliwa.
Ah, ndoa, yani ndoa, kumbe ndoa, yani mambo ya kujikoni. Ah. Ha? Mtu anaweza kujiuliza vipi, yani imekuwaje?
Ni kawaida kwa sisi Waislamu. Sisi Waislamu ni kawaida. Na ni heshima pia ukiwa na mume kuliko ni kutokuwa na mume.
Aha. Na huyo mume ambaye mtarajiwa tuseme ni yuko ndani ya sanaa au ni mtu tofauti?
Amna, ni mtu tofauti. Hayuko kwenye sanaa.
Na amekubaliana na kazi yako?
Vibaya mno.
Kwa hiyo harusi na nini wanaita zile solo na kila kitu tunakula.
Unajua mimi kwa sababu nimeshafikia utu uzima, yani sitakagi ile shughuli ya makelele makelele, hapana. Mimi nataka shughuli yangu iwe kimya kimya.
Kwa hiyo ina maana mtafunga tu harusi. Kama ni kuna nini family mmemaliza basi.
Tumemaliza basi.
Basi watu wanasema mambo si ya uzee mwisho chalinzi.
Ni kweli.
Ehe, na kuolewa wanasema ni stara.
Sana.
Basi mimi nakuombea kila la heri.
Inshallah.
Nafikiri tutakuja kimya kimya hivyo hivyo.
Haina shida.
Jambo iliweze kwenda. Mimi naomba nikushukuru sana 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 kwa kuweza kutukaribisha, lakini pia kwa kutupa pia nafasi.
Asante.
Nafikiri tutakutana tena wakati mwingine.
Asante sana.
Haya, asante sana Bi Msumi.
Haya.
Haya. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, basi nafikiri nimekuwa na Bi Msumi na mmeweza kumsikiliza mambo mazuri machache ameweza kuelezea kuhusu yeye, kuhusu familia yake, lakini kubwa zaidi yeye ni bi harusi mtarajiwa. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, bado kidogo tunakula harusi. Ni mimi Meda Zima, nyuma ya kamera nilikuwa na Salim Dilunga. Asante.